Hey, Tunu hii hatari kabisa hii jamani, hata saba bado. Maria yupo na James Rwanda, kamwacha mumewe ndani, yupo na James Rwanda. Jamani Tunu, mbona atulii kama maharage ule kwenye sufuria, kurukaruka kwake ndio kuiva eh? Yakitulia tuli ndio ashaiva, watu wanayala, ndio yule katulia tuli, watu wameshamla yule, na inavyoelekea yule tayari yule kama sio bafuni takopo ndani mle la salale kweli, katoto ka 2000 kana shida kale. Hii jamani, sasa sikumtia aibu mama yake, kuna majirani na familia yote hii. Sasa ndugu zake yule akikao si bora angekaa angeenda kutoa sadaka tu msikitini huko au makanisani. Dunia kubwa hii. Kubwa sana dunia hii.
Sasa sikia nikwambie. Sawa. Mimi hapa sikutoi mpaka mbali.
Sasa jamani, tumetoka wote huko, ungenisindikiza hata pale, yani sio mbali, sababu hapa mna tatu wanaopita pita.
Tatizo sio shida. Ila shida kubwa itakuja baada ya mimi kuongozana na wewe hapa, sawa? Tunapotoka hivi ghafla mtu kakuona pale au kaniona mimi ndo labda yule, oya, inakuwaje tunaanza tena zinaanza story ndogo ndogo. Wewe mwenyewe unajua ndoa yako hapa yani hata miezi haijamaliza. Unakurupuka unatoka unakuja huku. Mtu akipelekewa taarifa kama hizi atajisikiaje? Au unafikia atatafsiri nini?
Sawa, mimi nimekuelewa na unajua kabisa ni mimi muda mwingi nautumia kwako kwa sababu nakupenda japokuwa nimeolewa. Sawa, nitaenda mwenyewe tu, hamna shida.
Hivyo wewe unahisi mimi sikupendi? Wewe kwa imani yako. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda ndio maana nakulinda. Sawa?
Sawa.
Kwa ndo unavyonifanyaga hivi kama sipo eh?
Mimi nilijua tu. Yaani wewe unakuja baada ukae uniulize labda kinachoendelea nini, unaanza tu unabwata. Wewe unajua mimi nilikuwa naongea naye nini yule? Yule mimi nilikuwa namuelekeza tu, alikuja hapa alikuwa anamuuliza yule mama kule ndani yule anauza sabuni sijui.
Nimesikia kila kitu. Nilikuwa hapo dirishani.
Ila wewe hata kama umesikia, mimi nikwambie tu. Mimi yule mimi sijafanya naye chochote. Chochote. Ndio maana umetoka huko umenikuta mimi niko hapa nje. Mimi kama tungekuwa tuna mambo mengine sisi tungetukuta ndani. Tungekuwa ndani. Mimi nimekaa hapa nje ndio nikamwambia, wewe umeolewa sasa hivi una mume wako. Kwa hiyo mimi habari ya kuja kuja kwangu mimi sitaki. Ndio nilichokuwa namwambia hapa. Lakini hamna kitu kingine ambacho kinaendelea. Alafu sometimes unapokuja sehemu mtu inabidi umpe taarifa. So unakurupuka tu unakuja, mimi usingenikuta ndio ingekuwa vipi sasa?
Funguo ninayo.
Wewe hata kama funguo unayo hapa mimi si kwangu.
Kwa hiyo hapa ni usu hapa. Nimekosea kuja, si ndio?
Alafu hayo mambo ya kubatizana batizana nje mimi hapa sipendi. Vitu vingine vya kwenda kuongea, kama unaweza kuongea ndani tu tukaongelee ndani.
Hey, mume wangu vipi?
Mke wangu, unajua sielewi. Yaani leo siku ya tatu leo. Yaani nikitoka nikienda chooni kujisaidia. Yaani choo kidogo. Wakati napomaliza kile choo kidogo, nasikia maumivu sana mke wangu. Yaani maumivu makali, yaani hapa nilipo nasikia maumivu mno.
Au UTI hiyo mume wangu?
UTI hapana mke wangu. Yaani hapana mke wangu, kila siku choo unapiga deki, tena safi kabisa. UTI inaipata pata vipi mke wangu?
Unajua mume wangu, maradhi haya yakiwa naanza hivyo kidogo kidogo, natakiwa tuwahi hospitali tukapate ushauri na vipimo. Hivyo subiri mimi niende hapo msalani, Tutoke twende hospitali kwanza mume wangu.
Sawa mke wangu.
Yaani huyu mtoto ukaenda wapi? Hata sijui kwani ananizalilisha mimi. Hivi anajua mimi naheshimika kiasi gani na watu. Nakuja leo simkuti. Hata saba hajamaliza. Hey, akija hapa awe na majibu ya kunipa tena kutosha.
Mama. Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Mama shikamoo, mama shikamoo. Pumbavu we. Haya, umetoka wapi? Mjaruta we, mpalamia ukuta. Nyo. Nini umeamua kunizalilisha? Hujui kama wewe mwali wa saba humu ndani? Eh? Kwa hiyo hizo siku mbili tatu zilizokaa humu ndani miguu inakuwasha. Ulimsubiri mumeo tu atoke. Inawezekana siku zote unatokaga wewe.
Mimi nilikuwa hapo hapo tu, nilikuwa mara moja. Yaani wao, yani tulipishana. Wewe unaingia mimi ndo yani nimetoka. Yani sio sijachukua muda mrefu. Nilikuwa hapo.
Pumbavu wewe. Nilikuwa hapo, nilikuwa hapo, nilikuwa hapo. Nakuuliza unajisahau kama wewe mwali wa saba humu ndani? Eh? Hata saba hujamaliza. Hivi unajua kiasi gani unanidhalilisha? Mimi nina jina kubwa mtaani, Somo, Somo, Somo. Na watu wote wanajua kama wewe nimekuozesha mwanangu. Nani asiyekujua kama wewe mtoto wa Somo? Eh? Asiyekujua wewe ni nani? Unaamua kunizalilisha. Kumbe mpumbavu eh? Haya, ulilazimishwa hii ndoa? Kwa nini unanivua nguo? Kama mimi Somo, watu wananiheshimu. Eh? Na wafundia wali wao, leo mwali wangu. Mwali wangu mimi, mtoto wangu wa kumzaa. Unashindikana mapema hivyo? Hata saba uimalizi, unazurula mtaani. Eh? Kama kweli watoto wa shehe ndio wavuta bangi wakubwa mtaani. Yaani wamebeba laana kichwani. Pumbavu wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nije tena hapa nikukose. Tena hata huko ndani siingii, shika chakula hicho uje nacho mwenyewe. Wewe si mwali kiwanga. Pumbavu wewe.
Jikaze. Maana hiki ndio ulichokitafuta wewe, umetaka kunisalilisha mimi. Najuta hata kukupeleka huko hospitali. Unakuja kuugua maradhi ya watoto wadogo haya? Yaani umri huu sasa tunaenda kukaa foleni, daktari ananigea majibu. Ha! Leo ndo nimeamini kama wewe unanisaliti.
Mke wangu. Dokta.
Mke wangu nini?
Basi turudie tena vipimo mke wangu. Yule dokta yule mimi simuamini dokta yule, na vipimo vya siku hizi vya kichina china vinaongopaga mke wangu. Turudie tena.
Yaani ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata ndio hilo. Huyo uliotafuta naye matatizo, mwite aje akuuguze hapa. Mie siwezi kukaa hapa na kuangalia wewe unatafuta maradhi kwa makusudi. Ugua na maumivu yako uko ulikoyatafuta. Utaenda kuwapatia tiba. Sasa usinivuruge kabisa.
Yaani muda mimi wa kukaa nikuangalie kwa malazi ya kitoto kama hayo, mimi muda huo sina. Mimi nishamaliza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa nishaumbuka. Mtu mzima kama mimi napata ligonjwa la gono. Na mtaani naheshimika mimi jamani. Leo nimeumbuka. Sawa.
Ah, Heja Wakelega.
Ah, kaka wewe.
Mambo.
Safi kwema.
Ah, fresh mshikaji wangu.
Karibu.
Nishakaribia naona una chat chat hapa.
Niambie.
Ah, hey. Unajua bwana Heja, tokea umeoa sasa hivi umekuwa adimu sana. Yaani umeadimika, uonekane umekuwa kama utumbo unavyojifungia ndani ndugu yangu.
Kaka, unajua sisi ambao tumeoa tunashauriwa tukipata muda tupumzike.
Ah, dunia kubwa hii. Dunia kubwa sana hii. Yaani Heja wewe kuoa hata wiki mbili bado sasa hivi leo ushaanza kuwa na majukumu. Jamani, haya watu wenye walioishi kwenye ndoa zao miaka 6, miaka 7 wasemaje? Ah, lakini tuachane nayo ndugu yangu. Mimi hapa kijaneta hicho. Sawa. Sisi wengine Heja tulivyozaliwa tumekuwa kama manabii au mitume. Unajua kuna vitu tunapita tunakutana navyo hivi. Sasa vitu vingine tunavyokutana navyo tunashindwa kuvihendo, kuvishikilia, kwa hiyo vinakuwa vinatufukunya fukunya kwenye moyo, ndivyo hivyo vinavyokuja kuvitoa kwa watu.
Kondo, unajua toka umefika sikuelewi, unanichanganya. Hem, twende kwenye kusudio lako kwanza.
Aya, sasa leo unajua katika harakati zangu, sawa, ingia kulia, ingia kushoto, ingia katikati, kutoka mbele pa na mbele nakatiza tu maeneo, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, linginga pa.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Kumbe shemeji yupo ndani.
Yupo.
Sasa hapa kama mpira ni mapumziko au cooling break. Wenyewe wanaita cooling break au water break, sawa? Kwa hiyo hili jambo siwezi kukuongelea maeneo haya hapa.
Kondo, mimi naona ungemalizia kwanza hiyo story afu nikaenda kumsikiza mke wangu.
Hapana, Heja, hili jambo sio la kulizungumzia hapa. Wewe nitafute kwa wakati wako na kwa muda wako, kwa sababu una kitu kimenikaa hapa kama nyimbo ya mtoto wa Kariakoo huyu Alisalehe, inaitwaje nyimbo yake mpya hii?
Ubuyu.
Ehe, Ubuyu. Hiyo hiyo imenikaa kweli hapa. Nitafute.
Basi sawa, kwa sababu umeniambia una ubuyu, mimi nitakutafuta kaka.
Sawa, lakini kumbuka kwamba supu ya mbwa inanyweka moto moto, ikipoa hautoiweza hiyo shombo yake, hata ndimu ziwe ngapi.
Usijali, usijali kuhusu hiyo.
Ah, poa, usisahau Eja.
Sawa sawa.
Eja, ila mnapooa kina Eja, mwangaliage.
Ah, karibu bwana.
Haya.
Niambie ndugu yangu, habari zao kutokako?
Mbaya.
Bake ni
Hivi wewe si ndo kungwi?
ndugu yangu, akuniuliza tena wewe?
Ndio somo.
Ndio.
Si ndio somo tunakutegemea sisi hapa mtaani.
Kabisa, bila shaka.
Sasa inakuwaje unatia aibu?
Aibu tena.
Mwanao nimemkuta na mpenzi wangu nyumbani kwangu, na inaonyesha kabisa dhahiri mwanao ametoka kutumika.
Mwanangu. Mwanangu mimi huyu huyu.
Narudia tena, mwanao nimemkuta na mpenzi wangu, inaonyesha dhahiri ametoka kutumika leo hii. Sijataka tu kugombana kwa sababu najua wanaume wenyewe wamebakia wachache.
Basi bila shaka ndugu yangu, ili mimi nitalifanya kazi. Madhaifu ya mwanangu mimi nayajua. Mimi nitaongea nayo ili anielewe, kwa sababu yule bi harusi akae sasa angalie ndoa yake, alafu ndoa changa. Ila tu nakuomba ndugu yangu, chonde chonde chonde, mtu mzima akivuliwa nguo uchutama.
Mtu mzima akivuliwa nguo basi lazima utoke. Mdogo wangu kama wewe univalishe mimi, unistiri mimi, jina langu kubwa vizuri. Umemuona wewe na huyo mpenzi wako, akimwona mtu baki huko pembeni. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nistiri, nifiche hii aibu. Mimi soko langu la ukungu litaisha.
Ombi langu moja kwako, kama unahitaji nikustiri, fanya kitu hiki kimoja, mwanao asikushinde. Mkanye mwanao. Mimi najua nikimdhalilisha mwanao nao umedhalilika. Utapata soko hapa.
Nalijua. Nalijua ndugu yangu.
Mama Minazi.
Sema shemeji.
Kwema?
Kwema za kwenu.
Salama.
Shemeji, mbona umefurahi leo?
Uzuri kwamba imekuwepo kama bahati mimi na kukutana na wewe. Yaani ni bahati nasibu. Ni sasa na Diamond kula nani Alikiba kula karanga za Diamond afa akapiga picha na Diamond. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea hicho kitu. Sijui umenielewa hapo eh? Na siku zote tunaambiwa raha ya chakula ule kikopo cha moto moto kabla kijapoa. Hicho ndio chakula kitamu. Sijui umenielewa hapo eh? Kikipoa hakiwezi kuwa chakula tena hicho, kitakopo labda wanaita nini sijui kipolo sijui nini. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa Mama Minazi. Unajua umbea mzuri ni ule unaopata mtaani, sio saluni. Umbea saluni huo ni mbaya kwa sababu uende kawa mwanamke anamtaka mumeo, anamtaka mpenzi wako. Bwana, huo sio umbea mzuri wa saluni. Umbea mzuri ni ule unaopewa mtaani na mtu aliyekamilika mwenye ndevu zake timamu kama mimi. Sijui umenielewa hapo eh?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa mimi ugomvi wenu juzi niliusikia wewe na mumeo Bwana Minazi. Mnapalangana we, sijui hilo gono, sijui hakuna kitu chochote. Mumeo bwana ule ugonjwa akautoa kwa Zaigono. Bwana, kwa macho yangu mawili hizi popo mbili zinazovuka mto nimemshuhudia mumeo akiwa anatoka chumbani kwa Zaigono.
Kweli mchawi mtu paka anatumwa.
Ah, kabisa.
Shemeji umezunguka. Kwa hiyo unataka kuniambia ndio hilo shemeji yangu.
Mumeo yule ametembea na Zaigono. Alafu usichokijua, yule pale anaitwa Zaigono, sio kwamba kusema labda hilo ndio jina la babake. Hapana. Yaani iko ndio cheo chake. Kama jeshini kule. Sijui kuna meja, sijui kuna sergeant, sijui kuna MP, sijui kuna meja jenerali mstaafu, kuna kapteni. Sasa ndio yule pale Zaigono, kile ndio cheo chake Gono.
Mimi nikushukuru shemeji yangu. Tena nikushukuru sana. Maana utazunguka. Lakini ipo siku itafikia hatua ya mimi kufahamu ukweli wote.
Ndio.
Mimi nikushukuru Bwana Kondo. Naomba uniache niende nikalifanyie kazi hili swala.
Sawa, haina tabu.
Haya shemeji.
Haya. Sasa Minazi yule naye ana akili kweli timamu. Cheki, ana mtu kanyoka namna ile, mtoto mkali mzuri kabisa yule. Anaenda kuhangaika na kina Zaigono. Sasa Zaigono si kitoto cha 2022 kile. Maskini ya Mungu. Mama watu anamhudumia, anafanyaje? Minazi bwana. Yaani kisa kwa sababu anaitwa Minazi basi anajiona mrefu kama Minazi yenyewe kuliko sisi wengine wote. Wapi Minazi? Hawezi kuwamaliza hao.
Hey. Ah, yupo. Usijali. Yaani hapa nikimaliza tu nakuja. Nakupenda pia. Ah, kashatoka. Yaani katoka toka asubuhi na leo anaweza hata asirudi. Maana akasema anaenda kwenye kazi zake huko za kukesha kesha. Sinajua tena. Kwa leo usiku tutakuwa wote. Eh. Hamna shida.
Wewe andaa tu mazingira. Yaani leo hata kama nikichelewa usifunge mlango. Maana leo uhakika kabisa mapema tu hapo. Nikukisi tena kwenye simu. Kaka mwenzangu.
Unaongea na nani?
Mimi
Ndiyo, naongea na wewe. Unaongea na nani?
rafiki yangu alikuwa ananialika shughuli, ndo nilikuwa namwambia kwamba mpaka mume wangu arudi ndo atanunulia kwa kijola.
Ah. Sawa. Maongezi mema.
Huyu nani tena jamani? Mke wangu.
Mke wangu nini?
Mke wangu, mbona niamsha kwa nguvu wakati unajua mimi naumwa mumeo? Unatakiwa unilee, unatakiwa unihudumie kwa huruma. Unaniamsha kwa nguvu kama hivi, utazalisha maradhi mengine mke wangu.
Hiyo ndio starehe uliyoifanya. Yaani wewe mzee mzima sasa hizi unaendekeza ugoni kweli? Eh? Huyu Zaigono anakuja kukusumbua wewe? Mtoto mdogo anakuja kutuzalilisha sisi. Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Nimekutana na Kondo, hana alichokibakisha kwako.
Mke wangu, hayo maneno sio ya kweli mke wangu. Kama huyo Kondo kakuongopea mke wangu. Kondo ni mbea wa kitaa. Kondo ameharibu ndoa nyingi mtaani hapa mke wangu. Kondo huyu anaharibu maisha ya watu, sio kwenye ndoa tu. Yaani Kondo ni mbea, utafikiri mwanamke mke wangu. Achana na Kondo.
Mimi Kondo nitamsikiliza na Kondo mimi namuamini kwa sababu alichokisema ndio hicho ulichokuwa nacho. Dokta hajakuongopea, ila nikuhakikishie kuanzia leo sitokuhudumia kitu chochote juu ya hayo maradhi yako.
Wangu mtu mzima kama mimi mke wangu nitembee na Zaigono kweli mke wangu? Yaani mshenzi Kondo huyu. Jamani mimi nishaumbuka. Shaumbuka. Yaani yule Kondo yule Kondo na hapa, yaani yule amenisababishia mipaka mke wangu leo ananiona mimi msaliti, nimepata maradhi haya. Yaani yule Kondo na yaani simpendi yule jamaa yule. Kashaniharibia huyo. Lakini nasema hivi, Mungu yupo na yataisha haya.
Ah, sasa hii nini tena shida nyingine?
Ile hela uliyoacha ndani unahisi inatosha, si ndio?
Zai, unga ndani unao 2000 haitoshi kweli?
Kwa hiyo unajua unanitania wewe. Jana tumeongea nini kuhusu mchezo? Si nimekwambia mimi nadai hela ya mchezo?
Alafu hivi Zai wewe mpenzi wangu jamani, mbona hivyo lakini eh? Wewe hela gani ya mchezo unaotaka? Mchezo gani mwingine unaotaka kama mchezo tumefanya ndani huko mpaka tumechoka? Haya, mchezo upi unaotaka wewe tena hapa?
Unajifanya zimetoka kichwani eh? Au unajifanya hazijatimia? Nimekwambia jana natajiwa hela ya mchezo na ukanijibu yote kwamba nitakupa mpenzi wangu, kumbe alikuwa gia la kuingilia ndani, si ndio?
Ah, shilingi ngapi hiyo pesa ya mchezo?
15.
15 hapa hapa pale na pale pale. Okay, wapo watatu, 5,000 5,000, 15,000. Nikimuongeza jamaa mmoja 5,000, 20,000. Usijali. Sawa, mimi baadaye nitakuletea pesa ya mchezo. Wala usijali wala nini mpenzi wangu. Sawa?
Sasa ifike saa 12 sijakuona umeniletea hiyo pesa. Yaani ukiona nimetoa mguu wangu huu, nimekutafuta wewe. Hey, mbona dunia nzima itajua hii?
Haina shida, mimi na wewe Zai bwana, sisi tunafahamiana, hatujuani. Kujuana ni juu kwa juu, ila sisi tunafahamiana.
Sasa usiniletee hiyo hela hiyo.
Wewe unanifahamu na mimi nakufahamu. Kwa hiyo tunafahamiana mimi na wewe. Ah, kungwi. Kwema.
Kwema.
Habari za ulikotoka.
Kwanza nikusaidie nini?
Mimi nataka kujua tu kwa sababu nakuona unakuja shoga yangu na shangwe zote, na mimi natoka kuna shangwe zote. Nakuona unakuja tu ulipotoka heli huko.
Mie heri tu.
Sasa mimi nipotoka huko hakuna salama wala jabili huko. Huko ni nuksi na shari tupu huko. Hivi mkiwa na mwali wale mkiwa mnawafunda kitu gani nyinyi kabisa mnachoeleza? Kitu gani mnachoeleza wale wale mkiwa mnawafunda pale mpo ndani mnaambia nini? Kitu gani mnachowaeleza wale wale?
Wewe wakuniuliza swali hilo? Wewe si wa kiume wewe? Unaniuliza swali hilo kweli?
Sasa mimi kosa langu liko wapi kuuliza hapo? Si ndio nyinyi wenyewe mnasema haki sawa hapo? Au sio nyinyi mnasema haki sawa? Sasa kama hujui, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa macho yangu na nenge zangu nimemshuhudia mwali wako hata saba hajamaliza, watu wamemtokea harusi, wameoa, saba hajamaliza, nimemshuhudia anatoka geto kwa James Rwanda. Eti geto, wanatoka chooni kuoga na James Rwanda. Huyo mwali wako mbele kajifunga kanga yake mpaka humu. James Rwanda nyuma. Eh bwana, na maji mabichi. Eh bwana, ndio mlichofundana hicho.
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Nikuulize swali. Wewe wa kike wa kiume? Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitakuita kesho. Nitakualika kesho nje nikufunde.
Ndio, haki sawa. Watu ukinialika nialike tu. Lakini unapokuja kunialika usisahau kufagia uwanja. Sawa, tumeelewana bibi? Kama unataka kunialika nialike usisahau kufagia uwanja. Tena uje na kibeni bati cha chava.
Nitakualika kesho nije nikufunde na wewe. Si haki sawa?
Sawa?
Haya.
Nakukaribisha, haki sawa.
Nitakualika nikufunde ili uende kaongea vizuri na mumeo.
Sawa, haina shida. Lakini mimi nakwambieni nyinyi mnakosea sana nyinyi makungwi siku hizi. Mwali kakuzalilisha wewe. Eti oh, mnampa vitambaa vitatu, kimoja cha kwake, kimoja cha mumewe, hichi kingine kinabaki cha nani sasa? Yaani imekuwa kama sufuria eti mafiga matatu sufuria ikae katikati. Mwali kakuzalilisha wewe, una mwali bibi wewe. Somo wenyewe.
Da. Najua siamini katika macho yangu. Yaani we msichana umenizalilisha sana vya kutosha. Tena sana sana sana.
Kitu gani nitachokufanyia wewe?
Unajua mimi naheshimika sana katika mtaa huu. Kwa utu uzima niliokuwa nao, nilipaswa ya maradhi nisiyapate kabisa. Lakini umenishushia heshima katika mtaa wangu. Umesababishia baraka katika familia yangu.
Maradhi gani ambayo kwako hujawahi kuumwa toka umezaliwa mpaka umri huu?
Hujui ulichonipa? Wewe wakunipa maradhi ya gono mimi. Yaani umenipa maradhi mimi ya gono. Heshima yangu imeporomoka. Kila mtu ananiona kama kitambaa cha deki. Kila nikiongea kwa watu wananiona, ah, mzee huyo. Mzee wa ngono. Ni sasa hivi naitwa mzee wa ngono.
Wakati nakwambia tumia mpira, ulijifanya wewe mimi kula ndizi na maganda sijazoea, sijui ni nini. Sasa unanilaumu nini mimi hapa?
Nilimaanisha kwamba uko safi, na ndio maana nikakwambia tutumie pasipo na kinga. Nikajua kwamba wewe uko vizuri, kumbe ulikuwa na maradhi yako, na ndio maana uling'ang'ania kwamba heti tutumie dhana, kumbe ushajijua una maradhi. Kwa nini usiniambie niende nikakutibie? Mi pesa nayo ningekutibia. Unajua pipi ukiila ndani ya ganda yake inakuwa sio nzuri, na ndio maana unagandua kwanza, alafu unaila unaona utamu wake. Kwa hiyo nilitaka hivyo, na Mungu alivyotuumba sisi atatuumba na kinga tuje kuzaliana. Hivyo nafikiri kama watu wangetumia kinga, nani angemzaa mwenzake? Lakini umenikosea sana wewe msichana.
Umenikosea pa kutosha.
Pole. Nimefuata pesa ya matumizi hayo utayajua mwenyewe.
Mimi pesa sina. Pesa yote nimefanya matibabu, kujitibia katika mwili wangu. Na maradhi ulionipa ndio yamemaliza pesa zangu. Leo nakuja unataka pesa, pesa naitoa wapi? Kwanza hata huruma hauna. Lazima unionee huruma kwamba mzee wa watu nimempa maradhi ambayo hajapata kupata maishani mwake. Leo nakuja unaomba pesa, hata kuniuliza hali zako zinaendaje. Wewe mwanamke wa aina gani? Msichana wa aina gani? Hata huruma hauna na mtu mwenzio. Ha? Kwa hiyo wewe umepata maradhi, kazi yako kuwasambaza watu maradhi yake. Unasambaza tu, huna huruma. Hebu kuwa na huruma. Mwanamke ameumbwa na huruma katika maisha yake.
We mzee unijui au umenisahau? Tena usitake nikujazie umati wa watu hapa. Naomba pesa.
Yaani natoa pesa hii kwa machungu sana kwa namna ulivyonifanyia katika maisha yangu, na sitokusahau.
Utajijua mwenyewe. Naomba pesa hii.
Shika hiyo.
Baadaye utakuja tena baby. Baadaye utakuja.
Yaani unipe ukimwi tena. Yaani sio mimi. Huwezi kunipa ukimwi tena wewe. Na sikuingilii tena.
Mama ntilie unijazie.
Wewe njoo njoo njoo. Njoo.
Ah.
Unakimbia nini?
Mimi hata sikimbii Minazi, mimi nikukimbia wewe.
Kijana, mimi nimekuja. Mguu wako. Nimekuja hapa kukueleza mambo ambayo ulionifanyia. Mambo ambayo umevuruga maisha yangu na ndoa zangu. Umevuruga ndoa yangu. Kijana, kwani wewe mimi nimekukosea nini katika maisha yako? Kwani mimi na wewe tumepita njia moja mpaka ukaja ukavuruga katika ndoa yangu? Unamsimamisha mke wangu njiani, unamwambia mambo kibao kwamba mumeo anafanya hivi, katembea sina nani, si sina nani. Yana kuhusu nini kijana? Na kwa nini uniharibie mimi katika maisha yangu? Na kwa nini unifuatilie mimi? Kwani mimi nimekufanya nini kijana? Ukitazama we ni mtoto wa kiume, una ndevu, unamaanisha ni mtoto wa kiume, tena umekaa kiume mbaba, lakini mambo unayofanya mambo ambayo ni mabaya kabisa, unatia fitina kwenye familia na kwenye wake za watu. Kwa nini unafanya hivyo? Kitu gani kinakufanya mpaka unafanya vitu kama hivyo? Mimi hivi vitu I say vimenikera sana, vimeniuma sana, kwa sababu imefika kipindi mimi ndani na mke wangu sihudumiwi. Ameniona kama kikaragosi na sio mke wangu mpaka mtaani. Nilikuwa naheshimika mimi bwana Minazi. Watu walikuwa na makesi yao wanakuja pale nyumbani na watatulia. Sasa hivi unafikiri watakuja? Hawezi kuja kwa sababu tayari nishaonekana mimi mzee muuni.
Sasa kwani usitulie na mke wako? Haya, wewe unatoka hapo mguu mosi mguu pili mpaka ZAI Gono, anakuambukiza migonjwa. Sasa kwa nini una mke wako? Kwani usitulie nyumbani wewe?
Kwani wewe huyo Zai wewe anakuhusu nini? Wewe ndugu yako, dada yako, shangazi yako? Eh? Wewe anakuhusu nini Zai? Eh? Mpaka ukaenda kwa mke wangu kumwambia mambo ya Zai, mambo yanakuhusu nini? Sasa sikiliza kijana. Umbea una hasara. Umbea una nini? Hasara. Utakufa siku si zako. Watu mtaani wanakuchukia, sio mimi tu ulionanibia. Watu wengi umeharibia ndoa zao. Watu wengi umeharibia maisha yao. Sasa kijana, angalia sana. Kwanza mimi unataka kunipanda kichwani.
Minazi, tusitafutane sababu. Nakwambia kabisa usitafutane sababu. Unaniambia mimi nakuingilia, usinitukane matusi ya rejareja. Mimi mara sijui nakuingilia, mara sijui nakupanda kichwani. Kichwa gani nacho kipanda wewe kwako wewe? Kichwa gani nacho kipanda kwako wewe? Usinitukane bwana. Samahani, usinitukane matusi ya rejareja hapo.
Nasema vipi? Kichwa hiki ndio nakipanda. Mimi simaanishi vichwa vingine. Pumbavu wewe, maana wewe unapenda masuala ya mimi namaanisha kichwa hiki. Ndio maana unakaa yaani kama mtoto wa kike. Sasa nakwambia wazungu wanasema don't measure by using finger. Usipime kwa kutumia kidole.
Sikiliza nikwambie wewe mtu mzima kisheti usiyekuwa na haya na upumbavu wako wewe, eh? Kwani wewe ZAI Gono upo sawa naye wewe yule? Eh? Upo sawa naye ZAI Gono wewe, si una familia yako? Kwa nini unashindwa kukaa na kuitunza familia yako, ukailea familia yako, unaanza kuhangaika?
Wenzako wenye umri kama huo sasa hivi washaanza kumrudia Mwenyezi Mungu, anaenda misikitini, makanisani kusali. Wewe ndio kwanza kabisa unaanza kumalaya wako usumbufu mpaka unamtia kashikashi mama wa watu, anahangaika na wewe mahospitalini, si aibu?
Sasa nakwambia wewe si mzima, utatembea na kilema na utakufa. Acha umbea, mtoto wa kiume, fanya shughuli, jitengenezee maisha yako. Nakupa onyo, na ukirudia tena kwangu mimi, ama zangu ama zako, utaenda ardhini siku si zako, kwa sababu fitina ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Mimi naondoka zangu, ila kuwa kea takuumiza.
Da! Yaani huu unyonge wa hali ya juu umekuja kunipiga mkwala nyumbani kwangu. Mimi nakwambiaje wewe? Mimi nakwambia kweli, mimi mdomo nimepewa na Mwenyezi Mungu nizungumze anayotuhusu. Kwa nini nisiongee? Silipii kodi, silipii vati, sinunui luku. Kwa nini nisiongee ukweli? Eh bwana, hasa kama tukana Saigono tusiseme. Tusiseme. Wewe vipi bwana Minazi, usinitishe bwana. Mimi mwenyewe kidume vile vile, usiniletee unyonge. Mimi mwenyewe master. Muulize hata Jackson nimemfanya nini, nilimchana chana kwenye gazeti. Sembuse wewe. Mungu atakanitoke. Chanchanganya huko. Sasa bwana Amina, mimi hapa bwana nashukuru sana kwa mambo ulionipa leo. Ah, kwa kweli umenikosha, yani kama vyombo. Oh, umejua kuvisafisha, hamna hata povu. Kwa hiyo hapo wewe wala usijali, lakini mimi roho inaniuma kweli wewe kwa kuondoka.
Okay, sawa, nimekuelewa. Mimi nawahi nyumbani kupika, dada hayupo.
Ah, lakini mapema sana. Mimi mwenzako ngo natamani yani angalau hata leo usiku ile tungekuwa wote, yani mpaka usiku mpaka asubuhi.
Nimekuelewa, mimi nawahi nyumbani kupika, dada hayupo. Asante kwa leo wanipa.
Haya poa. Wasalimie nyumbani eh?
Haya.
Haya. Mani mtoto yule kaja kunikosha mtoto mtamu mtoto. Mwenyewe kachukua hela yangu hivi hivi. Eh bwana. Haya, sawa mambo bieje.
Yaani una tahaya mwanaume wewe. La. Ndio mambo yako ya kuwafanya na watoto wadogo, nasikia burudani mwenyewe kwa nafsi yako. Eh. Haya, naomba mimi hela ya mchezo.
Hela sina hapa. Hapa hela sina ni nimewapa kule watoto wamenunua pipi hapa. Hapa hela sina. Mpaka baadaye.
Wewe. Nimekuona unatoa hela hapa afu niambia hapa hela una. Naomba hela, usinitanie.
Hapa zai mimi hela sina hapa. Kwa Mungu nakwambia hela hapa sina. Mamangu mwanamke hela hapa sina. Baadaye ndo nitakupa nayo.
Umeondoka pale asubuhi nimekuambia saa 12 naitaka pesa. Na ukaniahidi kwamba utaniletea.
Ndio.
Saa hizi unakuja kunipa ahadi hela huna, aliyakuwa unawapa wanawake wengine hela. Unaniona mimi chizi, si ndio eh? Sasa wewe nahisi unijui afu umenisahau. Naomba hela.
Sina hela zai. Watu wamechukua. Sina hela pale mamake babake sasa mamake mdogo shangazi yake mamake mkubwa mjomba wake. Yule binamu kinyama cha hamu, binamu yangu yule zai. Ah. Mbasha kwa mengi rafiki yangu.
Unanipa hela unipi?
Mimi sina hela zai. Mimi baadaye ndo utakuwa na hela, hapa sina.
Una hela eh?
Zai. Mimi sasa mbona hivyo? Mbona kama hivyo sasa zai?
Hii baba, naenda kuweka bondi.
Rafiki yangu.
Sasa sikia nikwambie. Si hela una? Umeona hii simu? Naenda kuitia bondi nichukue hela nikalipe mchezo.
Sasa simu yangu endaje kuweka bondi sasa simu yangu sasa?
Si una hela? Sasa kama una hela nikusaidieje? Na wewe hela una? Kuna vya bure sasa hivi? Nakuuliza kuna cha bure sasa hivi?
Unanikosea. Unanikosea bwana Zai. Ndio simu yangu.
Pole baba. Kama ndo mawasiliano, kama Ubungo, kama Shekilango, kama wapi utajua wewe. Ila umeona hii simu? Sio 15,000 tena. Nataka hela hizi
Hela tatu.
30,000. Upo. Baba, ukija kwangu na ninakupa masaa 3 utakuwa umeiuza hii kwa 15,000.
Zai. Lakini Zai mbona mambo ya kinyonge unyonge sana mbona mbabe mbabe kwenu wewe? Yaani mbabe kuliko hata Dula. Yaani hata Dula mbabe, yaani mbabe. Ah, simu yangu unaenda nayo wapi? Hiyo simu kwanza hapo haipigi wala haina chochote, haiwaki hiyo.
Hilo bosheni tunalichukua kwa dada nalitoa lina wakabule bule tunaona mimi na smartphone. Haya sasa wewe unaondoka nalo. Mimi mwenzako nitawasiliana na nini sasa? Ya kinyonge yule kachukua simu yangu yule. Mwanamke eti anachukua simu anazama mifukoni na mimi kama nikaze. Barede tu. Poa.
Baby, nakupenda sana.
Kweli unanipenda?
Kweli eh? Yaani nimekuota jana. Basi mke wangu akanistua, "Hey, unamuota nani?" Nikamwambia, namtaja kama Aisha. Aisha nani? Nikamwambia, unajua ndoto tu hizi mke wangu. Unajua tunapofanya fanya mabiashara huko tunakaa na wanawake tofauti tofauti. Lakini jana nimekuota wewe mke wangu, mpenzi wangu, nakupenda sana.
Kweli unanipenda?
Yaani ya kweli kabisa. Yaani Aisha, umenipa nini mimi?
Nikupe nini kawaida tu.
Mtu mzima kama mimi jamani. Mtoto jicho zuri kama hilo, kidevu. Yaani mpaka nashindwa kusema yani.
Usijali. Kuhusu hilo tu, ondoa shaka.
Ndio.
Hapa mbona ndo kwenyewe.
Ha?
Umefika. Basi unajua tuna sio watoto 2000, hatuna baya.
Sikiliza. Bakhresa unamjua?
Namsikia.
Unamsikia? Basi mimi ndo bosi wake. Kweli?
Kweli. Unidanganya.
Unaona kitambi? Ha? Yaani usijali. Hili tambi la hela hili.
Wewe bora unanifurahisha.
Nataka ulilelee tambi hili. Ha?
Usijali.
Sasa sikiliza Aisha. Kuna simu inaitwa Samsung. Ushawahi kuitumia?
Nishawahi.
Hot 55 hiyo ushawahi kuitumia?
Labda unaosema wewe bado. Unajua ziko design nyingi.
Bado eh? Basi nitakununulia simu hiyo. Yaani hatari.
Nitashukuru.
Alafu na mpango ni kununulia Range. Hey, Range ushawahi kuiona?
Sijawahi kuiona.
Sasa sikiliza Aisha. Mimi nakupenda sana.
Hata mimi pia.
Ila naomba unifurahishe.
Kwa hilo tu usijali.
Eh? Kweli? Yaani nataka, yani unaniambia baby angalia dirishani. Kirudi chini nimekuisha mzee.
Kipindi hiko nakufurahisha na wewe pia unanifurahisha.
Yaani kwangu usijali. Yaani hapa pesa kisima. Yaani chochote utachokitaka utapata baby.
Yaani shida wewe unakuwa mbaili kwenye hela. Sasa ukiwa kwenye mbaili kwenye hela na mimi pia nakubania.
Ha? Nasema vipi? Yaani sitokuwa bahili baby. Nitakupa kila kitu. Yaani no one like you. Hakuna mtu kama wewe baby. Yaani kidevu chako hiki, yani ninapokuangalia, yani mwenzio, yani nipo hoi kabisa. Yani hapa ilipo natamani kweli.
Usijali bwana.
Eh?
Nitafute baadaye.
Aisha, yani macho yako kama yananita haya.
Kawaida tu.
Mtoto miniroga nini?
Hamna, mimi silogagi mwanaume.
Haya sasa sikiliza. Mimi nikutafute mida saa ngapi?
Kwenye mida saa 9 hivi ndio nitakuwa na muda.
Basi ikifika saa 9 nitakupigia simu. Tutakutana pale pale kwenye chimbo letu.
Sawa, kuhusu hilo tu usijali.
Tukutane pale pale kwenye chimbo letu.
Sawa.
Aisha mtoto.
Haya, baadaye.
Ah, basi poa.
Haya, poa. Bye.
Mtoto sondoke basi jamani.
Bye.
Jamani unaniua. Mtoto pambo wa reli. Wazee sisi tunaburudika sana.
Ah, sana. Burudika zenu burudika kweli kweli.
Kondo. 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 Wallahi na hapa. Kaseme tena na hili. Nitakuchinja. Nitakuchinja. Nitageuza mwili wako kuwa majivu.
Yanatoka wapi yote hayo bwana Minazi? Eh? Mimi sasa hivi naombea ni two things different kabisa. Nimeacha mambo hayo. Lakini haya mambo ni kwa ushahidi. Eh bwana. Ili la moto moto litaniunguza babangu.
Nasema siongei mara mbili. Mimi mlingoti chuma, bendera chuma. Nakwambia nitakugeuza majivu, nitakuchinja. Kaseme tena kwa mke wangu.
Sawa.
Paka we.
Asante. Tena umesahau. Mimi kama paka wanamuita nani yule paka anayewinda winda anawinda kuku wanamuita nani yule paka anawinda kuku wanamuita nani yule? Ile kubwa kubwa lile. Ndio mimi sasa. Kwa sababu ushaniita paka, sasa nataka nikuonyeshe nikiona nyama na kwa vipi navolia nyau nyau. La moto moto kwa mkeo.
Amona mganga kwiza kidododo mgwe. Kidododo, dododo, kidododo. Amona mganga kwiza kidododo ngwe. Kidododo, kidododo. Amona mganga kwiza kidododo ngwe.
Mama Minazi.
Ah, shemeji.
Mambo.
Karibu.
Asante, naona unaosha vyombo unaimba. Katika watu wanaoimba mtaa huu wakiwa wanaosha vyombo, wewe unaongoza. Ya laiti kama inkopo kuna tuzo. Ah, nakwambia Kililai wewe ungechukua tuzo. Kwa sababu ukiosha vyombo wewe unaimba. Alafu sasa wakati tunaimba pale sema tu naitwa Mama Minazi. Ila nkopo na mtoto anaitwa Amina. Ah, watu wangesema tu Mama Amina.
Umekuja na jipya gani leo shemeji yangu?
Ah, mpya nitoe wapi mamangu? Mimi bwana, kusema kweli mimi sijaja na mpya yoyote, ila na kitu kinanichukucha. Eh bwana. Bwana.
Shemeji, karibu ukae.
Hata sijaja kwa.
Mke wangu, huyu anakwambia nini huyu? Eh? Huyu Kondo kakwambia hayo yote aliyokueleza Kondo ni uongo mtupu. Eh? Huyu Kondo umefuata nini hapa Kondo? Umemweleza nini mke wangu?
Kwani Minazi, mimi kuna ubaya kufika kwako?
Wewe umefuata nini hapa wakati mimi sipo unakuja kwa mke wangu? Wewe kama nani unakuja kama hapa?
Mimi nimekuja kumsalimia shemeji yangu. Ah, shemeji yangu. Mimi nimekuambia kipi kibaya eh? Kuna chochote nilichokueleza hapo kibaya kuhusu bwana Minazi? Hakuna chochote nilichoongea naye, ndio kwanza mimi nafika hapa na wewe unafika. Haya, kipi nilichozungumza mimi hapa?
Alafu sikiliza, nilishakwambia nitakufanya kitu hicho hautosahau katika maisha yako. Kondo mimi sitaki. Kondo mimi sitaki kuniharibia ndoa yangu. Ushazoea kuharibu ndoa za watu. Kondo mimi sitaki. Unanivurugia maisha yangu Kondo. Umefuata nini hapa kwa mke wangu? Una uhusiano gani na mke wangu? Mimi sipendi. Aliyokuambia Kondo yote muongo, mnafiki huyu. Huyu katai kuharibu ndoa za watu tu. Kwani unaharibu ndoa za watu?
Mimi siharibu chochote Minazi. Minazi, Minazi.
Mke wangu, mimi nasema vipi? Yale yote ambayo aliyokueleza Kondo ni uongo mtupu. Kondo yule mnafiki. Kondo yule kazi yake kutia fitina ndoa za watu. Yale yote aliyokueleza Kondo hapa ni uongo mtupu.
Tupeane nafasi kwenye kuzungumza. Hapa Kondo kaja kusema nini?
Mke wangu, mimi nishakuwa mtu mzima na ndevu hizi na ukubwa huu miaka karibuni 100. Leo nifanye utumbo kama huu mke wangu. Na kuheshimu sana mke wangu, siwezi kukuzalilisha. Yule Kondo muongo sana yule. Umeona vile vile midevu mengi lakini mambo yake kama ya kike.
Sasa nasema hivi, mpiga mluzi mwisho wake ataimba. Wewe utaniambia tu ulichokifanya kitu gani? Kwa sababu hapa Kondo kapita, kaja kanisalimia shemeji yangu, kuna ubaya gani mimi Kondo kunisalimia?
Mke wangu, mimi nakuheshimu na siwezi nikafanya mambo ya kijinga. Naomba yale yote aliongea Kondo achana nazo. Umenielewa? Mwana mke wangu, mimi naondoka zangu.
Yaani wewe ugoni sijui utauacha mwaka gani? Mtu mzima ovyo wewe baba, utanitafutia matatizo mimi kila siku. Mwanamume wewe ubadiliki. Ah, najuta.